Kwamba tumesajili wazee, hatujasajili wazee. Tumesajili watoto wadogo tu. Tuna beki namba 3 yule pale mtoto mdogo, tuna nani hapa mtoto mdogo Andambwile, tuna Dubu yule pale mvulana tu. Sasa wapi sehemu ambapo sisi tunasajili wazee? Sio Aziz Ki, sio Pacome wala sio Chama, atasajiliwa mchezaji mwingine zaidi ambapo watu baadaye watakuja kushangaa. Rais hajasema anabaki. Rais amesema kuna asilimia 60 kwa 40. Kwa hiyo sisi tumsikilize rais anachosema, kama akibaki sawa. Unajua sisi tulikuwa katika mifumo ya wanachama, tunalipia kadi zetu za Yanga, tuna kiongozi wetu. Kiongozi huyo ni Rais Engineer Hersi, ambaye yeye ndio ana uwezo wa kusema kwamba nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Kwa hiyo kama sisi ni wanachama tunamsikiliza rais wetu amesemaje.
Naam, ebwana, mambo ni mengi kweli kweli yanayoendelea kwa sasa, hususan katika vilabu vyetu viwili pendwa Simba na Yanga. Kwa habari ya usajili, watu wengine wamekosa usingizi kabisa wakisubiri kuona vyuma vikishuka, na wengine wakikosa hadi muda wa kula, wakiangalia ni vyuma vya aina gani kwamba yaliyomo yamo. Mtazamaji, nipo na shabiki wa Yanga kindakindaki, mume na mke. Tutakwenda kuongea mengi kuhusiana na yaliyopo kwa sasa. Mume na mke, bwana, mambo vipi?
Naitwa mume, mke wangu hapa hayupo. Kaona unaita jina moja tu mume basi.
Mume.
Yeah, tukiwa wawili unatuita mume na mke. Mimi ndo mshabiki nilioa peke yangu.
Vipi, uko vizuri?
Wewe kwa unabisha njoo na mke wako uwanjani.
Kwani nani yule mwalimu Yanga hajaoa?
Kama mwalimu wangu ameoa, ushawahi kumuona mke wake? Aje na mke uwanjani. Mimi ndo mshabiki nilioa. Yeah, ni mimi ndo hakimu wa mashabiki. Mimi ndo naweza kuamua kwa sababu mimi na ndoa.
Kwa hiyo tuseme jina lako mume na mke ndio sababu ya kuitwa hivyo.
Yeah, of course mume na mke kwa sababu mimi ndo mshabiki ambaye nilioa.
Sasa bwana, turudi katika upande wa mambo yaliyopo sasa hivi katika timu yako Yanga. Yanga imekuwa moto kweli kweli. Vitu vinashuka kila siku na pengine baadaye kuna kingine kitashuka. Kwanza ni furaha gani ulionayo kuona Yanga mambo anayoyafanya sasa hivi?
Na unajua kwamba Yanga tangu miaka ya 25, wacha ukiacha miaka hii ya 35 Yanga sio ilivyoanzishwa. Yaani Yanga tangu miaka hiyo kabla haijaitwa Yanga mpaka tunafikisha sasa hivi Yanga African kwa karne hii, tangu mimi nizaliwe mpaka naikuta Yanga. Tangu miaka hiyo sijazaliwa mpaka nazaliwa mpaka naikuta Yanga. Yaani Yanga hii sasa hivi ndo Yanga ambayo mimi na enjoy. Ukiacha Yanga mwaka 92, 93 ya Abbas Gulamali mdhamini wetu mpaka hii Yanga ya GSM. Mimi hii Yanga hii na ile Yanga ya Abbas Gulamali marehemu ndio Yanga ambazo mimi na enjoy. Kwa sababu kwamba kwa sasa hivi kuna mifumo mipya, ama tuseme sio mifumo mipya, ama tuseme kwamba ni mifumo ya kisasa na digitali imekuwa digitali, na yani kuna vitu tofauti ambavyo ni vya kisasa zaidi vimeongezeka. Kwa hiyo hivi vitu vya kisasa vilivyofanya kuongezeka imefanya mpira wetu kuwa nembo kubwa sana ya taifa, na kwamba mpira wa zamani ya mwaka 92 labda na mwaka 93 ulikuwa mpira mkubwa, lakini ulikuwa vitu vikubwa kama sasa hivi vilikuwa hakuna. Kama vile sasa hivi kuna fedha zimeongezeka, wachezaji wanapata pesa, wadhamini wengi, na hata kama ukiwa mshabiki unaweza ukapata fursa ya kupata chochote kitu kutokana na kwamba kuna vyombo vingi vya habari. Na sasa hivi kwa upande wa Yanga kuna vijana wadogo ambao wameajiriwa Yanga, wako zaidi ya vijana 70. Ile Yanga unaiona, ile Yanga ipo vijana zaidi ya 70, na ndio maana unakuta Yanga sasa hivi hata ikipanda ndege inapewa ndege kubwa ya watu 200 kwa sababu inaenda na vijana wengi. Wale wote unaoona wale kina Jimmy Kindoki wamepata kazi pale, wamepata ajira pale. Ukiacha kina Jimmy Kindoki, wengi wengi wengi. Kuna vijana wengine wa kamera, wewe huwajui kwa majina ama kwa sura kwa sababu wanakaa nyuma ya kamera. Kwa hiyo hii imepata fursa ya kufanya kwamba timu yetu sasa hivi zishindane na zile timu za Waarabu.
Nini hasa siri ya mafanikio kinachofanya Yanga mpaka inafikia level hii? Tuseme ni nini na inatokana nini?
Siri ya mafanikio ni kwamba kuna watu wenye akili ya mpira. Watu wengi wana akili, lakini kuna watu pale Yanga wenye akili ya mpira. Tukianza kuitaja moja moja, kwa sababu vitu vizuri vikifanyika anajulikana mtu mmoja alikuwa juu. Kwa mfano hapa tukisema vitu vyote vizuri vya Yanga lazima tutamtaja engineer, si ndio? Lakini je, engineer Jopo lake lingekuwa linafanya vibaya, basi hata yeye asingeonekana anafanya kazi vizuri. Lakini kwamba jopo lake linafanya kazi vizuri kuanzia chini kina Ally Kamwe mpaka uongozi wa chini kabisa, mpaka tunakuja Arafat, mpaka tunakuja CEO, mpaka inakuja kwa engineer, mpaka inakuja kwa mwenyewe boss kabisa GSM. Ni kutokana kwamba mstari mzima unafanya kazi kwa kushirikiana na hadi tunafanya hiyo, ndo siri ya mafanikio kuanzia A mpaka Z, wote wanafanya kazi kwa kushirikiana, mpaka sisi mashabiki tupo mstari mmoja, na ndio maana unakuta Yanga hii imenyooka, haina migogoro, haina sifa mbaya. Yanga hii ambao Yanga hii mtu ukisimama unaweza ukapigwa zako tano, unakaa pembeni, unapigwa tano, unakaa pembeni. Ni siri kubwa kwa sababu tunashirikiana kuanzia kidole mpaka kucha.
Yanga mambo ambayo wameyafanya wao wanadai kwamba walikuwa wanaboresha, lakini kwa maboresho waliyofanya ni kama wamepitiza, ni wameingiza wachezaji wakubwa sana. Unaiona Yanga ikienda kufanya mabadiliko gani kwa usajili ambao imeufanya katika msimu huu?
Ndio maana nikakwambia kwamba usajili huu tuupata Yanga ndio usajili ambao tuliutegemea kwamba tufanye usajili mkubwa, tuwashtue hata wale viongozi wengine au tuwashtue zile timu zingine. Tuna wachezaji ambao ni wa grade A, goalkeeper kama yule pale unavyomuona timu yake ya Mali ni anachezea first 11 ya Mali, ambapo goalkeeper Diarra alikuwa anatakiwa na timu zingine za kina Kaizer Chiefs, lakini unamkuta anachezea Yanga Africa. Ina maana uwekezaji umewekwa sana, mkubwa sana. Ina maana vile ndio tunavyotaka. Unamuona mtu kama vile Chama, Clatous Chama anachezea Yanga pale, ndio tulikuwa tunavyotaka. Kama vile unavyoona Pacome, ni wachezaji wakubwa wenye level kubwa, lakini wanachezea Yanga Africa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka kama vile unamuona kama Aziz Ki ambaye alikuwa anashindana na misuli na watu na kwenda kucheza timu zingine za Ulaya, lakini anachezea Yanga kwa sababu ina pesa kubwa sana, ina pesa nyingi. Kwa hiyo watu tunanunua jezi. Kwa mfano zamani ulikuwa ukienda Kariakoo unatafuta jezi yako ya 7,000 10,000 unavaa, lakini sasa hivi jezi OG unaipata pale Jangwani ama unaipata kwenye maduka yote ya Yanga Africa. Unaenda kununua jezi shilingi 35,000 mpaka 40,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo kwamba timu inapata kipato, na ambaye mwekezaji au mtu aliyewekeza katika zile jezi alizoingia mkataba anapata kipato. Kwa hiyo kwamba na sisi wanachama tunashauriwa tulipe kadi zetu za wanachama. Kwa hiyo timu nayo inapata kipato pale, tulipie app ya Yanga, timu inapata kipato pale. Kwa hiyo unakuta sisi wenyewe tukianza kuisupport timu yetu ya Yanga African kwamba Yanga yetu inaendelea mbele na inaweza kumsajili mchezaji yoyote, sio Aziz Ki, sio Pacome wala sio Chama, atasajiliwa mchezaji mwingine zaidi ambapo watu baadaye watakuja kushangaa.
Bwana Mume, kuna habari zinazovuma sana kwa sasa katika vichwa vya mashabiki wengi ni swala la Aziz Ki. Huenda Aziz Ki inasemekana kwamba kuna 50% kwa 40 Aziz Ki kubaki kwenye Yanga. Ili lina ukweli ndani yake au Aziz Ki bado ataendelea kubakia pale Jangwani?
Ameongea hivyo ni sio mtu mwingine, ameongea hivyo ni rais wa Yanga Africa. Alafu mimi ni mwanachama wa Yanga Africa. Nasikiliza maneno anayoongea rais. Kama rais amesema hivyo ni hivyo hivyo. 60% kwa 40 ni hivyo hivyo. Sina lingine la kuongea.
Kwamba anabaki.
Rais hajasema anabaki. Rais amesema kuna 60% kwa 40. Kwa hiyo sisi tumsikilize rais anachosema kwamba akibaki sawa. Unajua sisi tulikuwa katika mifumo ya wanachama, tunalipia kadi zetu za Yanga, tuna kiongozi wetu. Kiongozi huyo ni rais Engineer Hersi, ambaye yeye ndio ana uwezo wa kusema kwamba nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Kwa hiyo kama sisi ni wanachama tunamsikiliza rais wetu amesemaje. Kama amesema rais kwamba Aziz Ki na 60% kwa 40, mimi siwezi kusema kwamba Aziz Ki yupo wakati rais wangu mimi ananiongoza ameshasema hivyo. Angesema mtu mwingine baki, ningekuwa na uwezo wa kuongea neno lolote. Lakini amesema engineer, mimi sina la kusema kwamba namsupport engineer alivyosema. Ni hivyo hivyo.
Ikitokea akaondoka, Yanga watakuwa wamepata pengo la aina gani?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana na ambaye watu kwa kipindi cha kwanza anachokuja hichi, waandishi wengi walisema kwamba tumepigwa. Aziz Ki, klasi ya Aziz Ki haiwezi kucheza Tanzania, kwamba engineer ameenda kupiga naye picha. Lakini leo hii watu wote wanakubali kwamba engineer alichokuwa ameenda kukifanya ni kitu sahihi. Kwa hiyo watu wote wanaamini, na kama kitokea ameondoka, mimi vile vile nitaumia, lakini kwamba Yanga ni kubwa sana, anaweza akaja mtu mwingine mbadala wake akacheza. Tuna namba 10 wengi sana. Pacome anacheza namba 10, Chama na Clatous anacheza namba 10, Farid Mussa anacheza namba 10. Kwa hiyo akiondoka ni mmoja wa familia yangu ambayo nitahuzunika kwa nini familia imepungua, lakini kwamba Yanga aliondoka Mayele, Yanga aliondoka Faisal Toto, Yanga aliondoka huyu mtoto wa nani wa Chamazi sasa hivi anacheza na Sentafu nani?
Nishamsahau jina, ameondoka kwetu.
Faisal.
Acha Faisali, anacheza namba 5. MVP wetu akaja hapa nini?
Nani Bangala?
Lisombo Bangala. Kwa hiyo ameondoka wachezaji wale quality kubwa, ameondoka Juma Shabani, amekuja Yao Yao. Sisemi kwamba Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaweza kaondoka, sisi tutahuzunika vile vile kwamba mchezaji wetu ameondoka, ila kwamba ni Yanga imejengwa kwa mfumo kwamba haina star mmoja, yani kila mchezaji anatakiwa acheze kama anavyocheza Aziz Ki au kama anavyocheza Yao Yao. Yes.
Bana, sasa hivi maneno yamegeuka. Kipindi cha nyuma ilikuwa wanasema Simba ina wazee, lakini sasa hivi maneno yamerudi kwa Yanga kwamba Yanga sasa hivi mna wazee, mnasajili wazee. Hili linaleta athari gani hili neno?
Yanga hadi sasa hivi tumsajili wachezaji wangapi? Unaweza kukumbuka?
Sio wengi sana kama Simba.
Dube mzee.
Hapana.
Nani Azizi Andambwile.
Ni kijana kabisa.
Sasa nani mzee? Clatous Chama.
Labda Chama ndo anasema mzee.
Clatous leo anaonekana mzee.
Miaka 30 na
Miaka 30 na ngapi sasa?
wenyewe wanasema hivyo.
Clatous Chama 33. Si ndio? Miaka 33 ambayo Skudu ana miaka 33 pale kwetu. Ndio. Sasa Chama ana uzee gani? Chama si ndio huyu mzee lakini anawatingisha. Ambapo wanagombaniana usiku na mchana kwamba Chama njoo, Chama anabaki, Chama anabaki. Katika level hii ya Tanzania hamna kiwango ambacho Clatous Chama anacho ambapo mtu akafikia ile level yake. Chama kiwa fiti hakuna hata mtu anayefikia robo yake. Yaani akiwa 100% Chama kakamilika, hakuna mchezaji yoyote Tanzania anayefikia ile klasi ya Chama. Chama awe Simba klasi yake hakuna, awe Yanga hakuna anayemfikia Chama. Kwa hiyo sasa sisi tumemsajili mtu ambaye ni muhimu sana. Kwamba tumesajili wazee, hatujasajili wazee. Msajili watoto wadogo tu, tuna beki namba 3 yule pale mtoto mdogo, tuna nani hapa mtoto mdogo Andambwile, tuna Dube yule pale mvulana tu. Sasa wapi sehemu ambapo sisi tunasajili wazee?
Tumeona
Naona jikosha.
kila alichokifanya pale Simba anaenda kukifanya tena pale Yanga, au kuna kiwango kitashuka kutokana na umri?
Sasa nikwambie kitu. Ikiwa pale kuna watu vululu vululu tu anatoa assist zaidi ya 17. Sasa je, pale Yanga kwenye watu wenye akili itakuwaje? Sinaweza tukatoa assist zikapigwa assist 70 pale. Yeah, Aziz Ki anaweza kaondoka sasa hivi tena magoli 40 45. Kina Pacome wakafunga magoli hata 20, kina Max wakafunga magoli hata 18 20. Yaani kwamba hivyo, yani kwamba sababu yule kwa anatoa assist lakini watu wanashindwa kufunga. Sasa amekuja pale Yanga, zitatolewa assist watu wataingiza magoli kibao bwana. Kwa hiyo sisi tunafaidika kuwa na Chama. Mtu anayekwambia Chama mzee muongo, ana donge.
Chama ameonekana kuwa tangu aingie Yanga pale na ameonekana akifanya mazoezi tayari.
Yes.
Wengi wanasema anaonekana kuwa kijana. Hii ni jezi.
Jezi. Jezi na alikuwa na furaha kule. Sasa hivi nimeona amepiga jezi za njano, amependeza sana. Piga na Pacome wanacheka, yani wanafurahi. Yaani unaweza kusema mtoto wa miaka 16 anafurahi kafika kwenye klabu yake ambayo alikuwa anaipenda.
Lakini wao wanasema walikuwa wamuhitaji nyie tu, kwamba kama wangemhitaji wasingeshindwa kumchukua, ila kwamba wao hawakumhitaji ndio maana wamewaachia mchukue.
Chama hawakumhitaji? Basi tuwaseme hivyo hivyo, hawajamhitaji Chama, walikuwa wanamhitaji wamewachukua. Tuache hivyo hivyo. Mfalme yule mfalme.
Wanasema Yanga sasa hivi nyie mmekuwa dampo la Simba, wao natupa nyie huko ndo dampo.
Sisi tunachukua wachezaji wazuri. Sisi tunapokonya wachezaji wazuri. Kila mchezaji mzuri sisi tukimwona tunamchukua. Tuwezi kumchukua, mbona tujachukua watu wengine? Sisi tukimwona mzuri ndo tunamchukua pale Simba.
Wanasema mpaka Baleke.
Baleke mbaya. Baleke ameondoka Simba na goli 8. Nusu msimu ameondoka na goli 8. Sasa kuna mtu anayekosa kumtamani mchezaji kama Baleke. Mimi akija Yanga na fly. Yes, akija Yanga na fly, nitafly zaidi. Tena sana.
Labda kinachowafanya waseme kwamba nyie ni dampo la Simba, kwamba mpaka Okra mlimchukua mkizani yuko vizuri, lakini mwisho wa siku mmemwacha hajamaliza hata miezi mingapi.
Mbona sisi tulimchukua Gede na tulimwacha na leo afunga Simba. Sisi ujue mfumo wa Yanga ni mfumo tofauti. Sisi hatumng'ang'anii mchezaji kisa kakufunga. Tungemwacha basi. Tuna wachezaji kama kina Gede amewafunga Simba, tuna wachezaji wakali wakali, tulimwacha Lomalisa. Mbona Lomalisa mzuri na kamaliza kwenye kiwango kizuri kaachwa.
Kwa hiyo mchezaji anapoachwa sio kwamba tulizani mzuri afu tumemwacha mbaya. Kuna mambo mengi pale Yanga. Kunaangaliwa afya, unaangaliwa tabia, unaangaliwa na kiwango chako cha mpira. Kwa hiyo kama hivyo vitu vitatu umefaulu au kimoja umeisizi, basi unaweza ukaachwa. Kwa hiyo nikikupa mchezaji Lomalisa anaweza kucheza timu yoyote hapa Tanzania, si ndio? Sasa kama mtu Lomalisa ameachwa, uliza kwanza labda ameachwa na nini? Kwa sababu Yanga wana tabia za kuangalia tabia zako na vitu vingine na vingine vingine ambao siri ya kambi. Kwa hiyo mtu anapoachwa Yanga sio mbaya. Ukisikia mtu ameachwa Yanga sio mchezaji mbaya. Kuna sababu kwamba sasa hivi wewe pumzika aje huyu, sasa hivi wewe pumzika aje huyu. Hivyo yani Yanga. Mbona aliondoka Metacha na akarudi? Kwa hiyo mchezaji mwingine anaweza kaondoka na akarudi.
Bwana, kuelekea katika pre-season tumeona Yanga mmepata mwaliko wa kwenda kucheza na Kaizer Chiefs.
Yes.
Lakini wanasema pia itakuwa ni home and away. Sasa hii kwako umeichukuliaje?
Ni heshima kubwa sana kuona mataifa ya Afrika Kusini kuithamini Tanzania kwamba tunawaalika. Zamani ilikuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sasa hivi ni mpira wetu, wameona pale tulivyopiga mpira South Africa, tulivyowapigia Mamelodi, wao wenyewe wamerespect, ndio maana wametuita sisi tukacheze pale home and away. Kwa hiyo ni furaha sana na ni heshima kwa taifa letu la Tanzania. Yeah, na watakuja kutalii sana kwa sababu hata engineer mwenyewe ameshawaonesha sehemu za kufikia za kutalii. Kwa hiyo wanapokuja wale South Africa wengi wataenda katika mambuga yetu ya wanyama, Serengeti na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo na kipato kikubwa cha nchi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nafurahi sana kupata mialiko kama ile ya kwenda mbali ya nchi kutualikwa. Na sio hapo tu, kuna mialiko mingine inakuja mingi tu. Mialiko mingine inakuja mingi tu, unajua, kwa sababu huwezi kuisema mpaka kiongozi wako aiseme. Lakini kwamba mialiko mingi inakuja sana, mingi sana. Na kwenye klabu sasa hivi tuna mialiko mingi sana ya Yanga kuambiwa kwamba toka nenda huku, toka nenda huku. Lakini kiongozi wetu amechagua chaguo sahihi la kusema kwamba tutaenda South Africa.
Bwana, turudi katika upande wa watani wako. Mara nyingi imekuwa Simba ikifika wakati wa usajili huwa wanakuwa na furaha sana mashabiki. Lakini kwa sasa hivi wanasema Yanga tunawahitaji waje hata sasa hivi, kutokana na sasa hivi tuna vijana wa kutosha wenye nguvu za kutosha. Kwa kauli yao wanaosema kwamba muje hata sasa hivi, mje hata sasa hivi ili kwenye ngao ya hisani, haikuchanganyi hiyo?
Wakati miaka yote siku ya usajili Simba na fly sana. Lakini dirisha dogo tutaona wanani na nani wanaowatema. Sisi tunawasubiri na sisi tunaombea na tarehe itafika. Kama wanatuhitaji tupo. Tunataka tuangalie. Sisi hatusemegi sana na maneno. Unajua ni tarehe 8 sio mbali eh? Basi waje na wadogo watoto wao wa shule. Sisi tutawaadhibu.
Maana mliwasema sana bwana, wana wazee sasa hivi wameamua kuondoa kabisa hivi.
Yaani sisi tukisema wao wanasikiliza kauli zetu. Mimi nakwambia sisi Yanga ndo tunawabadilishaga Simba. Sisi tukisema kitu fulani hicho hatukitaki, wao ndo wanabadilisha. Lakini watu wa Simba kwa wasema Simba hawawezi. Ila sisi watu wa Yanga tukisema nyinyi Simba mna wazee, badilisheni timu, wanabadilisha. Na tukisema mtu fulani kwenu hakufai, hawafai, wanaacha kweli.
Lakini vyuma umeviona vyuma vilivyoshuka hivyo MVP kutoka Ivory Coast.
Washushe, anakuja MVP kutoka Ivory Coast, timu yake tunaijua sio bingwa, timu yake wala sio nafasi ya pili. Mwache aje. Na unaweza kuta umemleta MVP na ligi yetu sisi, ligi yetu kubwa kuliko wao. Kwa hiyo sisi tunakuwa tushtuki namna hiyo.
Kocha umemwona?
Kocha hata simjui mimi wa Simba.
Kaingia kocha anasikia ni balaa. Juma hapana bwana.
Na ni Matola.
Hapana bwana, kuna kocha kaingia Msauzi.
Sasa umetoka Real Madrid kipindi kile, wewe unasema kocha ametoka Madrid kacheza mpira na Ronaldo sijui, wakaja wakasema wamemleta Benchika wewe. Hadi Service wako South tena.
Wanataka kuambia wanachagua vitu vyenye ubora.
Sasa makocha walisema makocha wa dunia waliopita wote makocha wa dunia tena, kwani kocha huyu ndo alosajili wachezaji?
Wanasema alishiriki.
Alishiriki usajili? Haya, kama unajua Simba wanapochagua wachezaji wanasema Mo ameleta vifaa. Ila timu ikianza kufungwa wanasema timu ya Mangungu. Kwa hiyo sasa hivi katika usajili Mangungu hajaingiza mguu, si ndio? Kwa hiyo baadaye wasije wakasema kwamba Mangungu ndio kasajili timu, si ndio? Sasa hivi Mangungu hajasajili. Ila baadaye wasije wakasema kasajili nani? Mangungu.
Kwa hiyo unaona wakienda kuleta ushindani wa hali ya juu katika msimu unaokwenda kuanza 2024-2025.
Asijajua kwa sababu timu yangu ndo ngeni, sijaiona hata mechi moja.
Sijui inaweza kafika nafasi yao ya tatu akaitetea ikawa vizuri. Wanaweza wakajitahidi wakatetea nafasi yao ya tatu, sio mbaya.
Wanataka wachukue kombe juu la shirikisho.
Sawa, tuwaache tu. Sawa.
Kwa hiyo yani wewe kwamba umekubali sasa.
Sawa, wachukue sasa, ndo vizuri. Mimi sinaombea wachukue kombe, si ndo heshima kwa Tanzania.
Okay, unawaambia nini mashabiki kuelekea tarehe 8 ya mwezi wa 8?
Tarehe 8 mwezi wa 8. Ndio ngao ya hisani. Mashabiki wa Yanga naomba kwanza wajisajili, wachukue kadi zao za wanachama na walipia apu za Yanga. Ile ndio inawafanya kwamba Yanga kuwa timu kubwa, kwa sababu ukilipia ile timu unaisupport. Kwa hiyo hilo naomba mashabiki ukija, afu pili waje uwanjani kwa sababu timu inapata mapato. Kwa hiyo kwamba tukifuatisha vile vitu wanavyosema viongozi kwamba tujisajili, tuchukue kadi zetu za wanachama na tulipie kadi zetu za wanachama na tulipie hapo, basi inakuwa kwamba timu nayo inakuwa inajitegemea. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo baadaye wa kifedha.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.